Hello guys, yes. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea ukurasa wa Joshua Digital Tech, cha kwanza kabisa unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment ili usipitwe na video nyingine kama hii. Leo nitaenda kufundisha, kama kawaida yangu ni kuwasaidia wajasiriamali wadogo kama mimi kuweza kuhakikisha kwamba unaifanya biashara yako yenye faida kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo nitaenda kufundisha namna gani ambavyo unaweza ukashifti page kutoka kwenye account iliyofungiwa na kuhama nayo ile page kwenda kwenye account nyingine ya Facebook ambayo iko active. Bila shaka ushawahi kukutana na kitu kinaitwa disable. Kwa hiyo kama ushakutana na disable lakini ukiangalia page yako iko active lakini account inakuwa imeshafungiwa. Sasa ile page pengine ilikuwa na followers wengi au unataka kuongeza followers au page yako ambayo ulikuwa unaipenda ina content nyingi ulishaziandika. Sasa hautaki tena kuanza kutafuta page nyingine. Una uwezo wa kuhama na ile page bila kudisturb kitu chochote na ukaanza kurani matangazo yako vizuri. Sasa nitaenda kukufundisha namna ambavyo unaweza ukampa mtu mwingine akawa anaimiliki ile page yako au akaunti yako nyingine ikamiliki ile page yako na ukaendelea kufanya matangazo kama kawaida. So ongozana na mimi hatua kwa hatua, hakikisha kwamba unafuatilia kipengele kwa kipengele ili uweze kuelewa zaidi. Ila nikukumbushe tu usubscribe hii channel ili kuendelea kujifunza. Kama wewe ni mjasiriamali ambaye una kiu ya kufanikiwa kupitia social media, kupitia internet, basi fanya hivyo, subscribe account hii, comment na kushare. So nitaingia kwenye Facebook yangu. Facebook bila shaka kila mmoja anaijua. Hii hapa ndo Facebook. Then ukiingia kwenye Facebook kuna vitu viwili. Nitarudi nyuma. Kwenye Facebook huwa kuna profile account, lakini kuna kitu kinaitwa page au business account. Kwa kuna profile account au wengine wanaita page au business account. So hii iliyofunguka hapa ni profile account ambayo ni account ile ambayo unaifungua kwa mara ya kwanza kwenye Facebook. Lakini ndani ya profile account unaweza uka create ads au uka create business account au hiyo tunayoita page. Okay, ukishafungua hiyo utakuja hii sehemu hapa. Utakuja sehemu ya ambayo inaonyesha kwamba kuna menu, kuna vidoti vitatu juu ya simu yako, kuna vidoti vitatu au vimstari vitatu. Then utabonyeza hiyo sehemu. Ukishabonyeza sehemu, kuna hii sehemu imeandikwa page. Kama hauna page, utakuja hii sehemu ambayo imeandikwa page. Kwa sababu kama ume create page, kuna page zitaonekana ambazo umezicreate. So kama hauna page, utaingia sehemu iliyoandikwa page. Utabonyeza hapo sehemu ya page. Kama hauna page, utakuja hii sehemu iliyoandikwa create page. Kwa hiyo sitofundisha create page, then utakuja hiyo sehemu ya create page, uta create hiyo page yako. Sasa mimi ninazo page tayari kama zinavyoonekana, hizi hapa page zangu. Page zangu ziko tayari hizi. Hizi ni page zangu ambazo tayari nimesha create. Sasa ukishaingia kwenye page itafunguka namna hii. Wanakupa option ya kuiswitch hiyo page kama profile. Utakubali, utabonyeza neno switch. Then ile page itafunguka, itakuwa inajitegemea, itajitoa kwenye profile account, then page yako itakuwa inajitegemea yenyewe. Page ikishafunguka hivi, page yako ikishafunguka namna hii, ishafunguka, njoo hiki kialama hapa Kama umesha iswitch hiyo page yako kwenda kwenye professional dashboard. Kama ni professional dashboard, utakuja hiki kialama hapa ambacho nimeonyesha huo mshale. Na kama hujui kuseti kwenda kwenye professional dashboard, utakuja hii sehemu yenye vidoti vitatu kwenye simu yako, then utakuta wamekuonyesha huku chini kwamba kuseti hiyo account yako kwenda kwenye professional. So kwa sababu ya kwangu iko kwenye professional, then unaenda tu hivyo. So ya kwangu tayari nimeshapeleka kwenye professional. Ya kwako kama haina hicho kialama, then utabonyeza hivyo vialama vitatu au sehemu ya kumanage, utaipeleka kwenye professional. So ukishabonyeza hapo itafunguka namna hii. Sehemu ambayo sisi tunataka kuifanyia kazi ni hii sehemu hapa. Hakikisha kwenye simu yako umeiona page access. Page access, utaingia hapa. Na ukishafungua page access, then itakuletea hizi option. Kuna hii option add new people with Facebook access, then have people with task access. Kwa hiyo unaweza ukamchagua. Unataka hiyo account ya no add, huyo mtu unaye add au hiyo account no add iwe na control power kama wewe unavyo control kwenye Facebook yako, yani na yeye awe mmiliki wa ile page yako, au unampa tu awe mmiliki kwenye majukumu fulani, aidha akusaidie kurani matangazo au akusaidie ku comment, kushare, kutuma ujumbe, kutengeneza content na vitu vingine, ila anakuwa hana access ya kumiliki ile page kama account. Kwa hiyo huyu ukimpa, huyu wa juu ukimpa akamiliki page yako, kama yeye ndo mmiliki, ana uwezo wa kukupokonya wewe, yani akakutoa akabaki yeye peke yake. Lakini hapa chini ukimpatia, wote mnakuwa mnamiliki ile page, ila wewe ndo unakuwa admin mkuu, yeye admin wa msaidizi. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu vingine mpaka wewe umruhusu. So sehemu ambayo tunakuja, unaweza ukaingia hapa, sehemu yoyote unaweza ukafanya, then unaingia hapo, alafu utabonyeza neno next hapa chini. Kuna neno next hapa. Ukishabonyeza, alafu kuna hii sehemu sasa. Hii sehemu utasearch jina la yule mtu ambaye unataka kumpa access ya kumiliki hiyo account yako, au ile page yako nyingi, ile account yako nyingine unaotaka imiliki hiyo page ambayo unataka kumpa. So utasearch jina, make sure kwamba tayari kote umeshajiomba urafiki. Yaani ile page account yako mpya na account yako ya zamani unahakikisha umejiomba urafiki na umejikubalia. Kwa mimi nitakuja hapa, nitasearch account ambayo naitaka kumpa access. Yes, account yangu ni hii hapa. Then hapa sasa unampa control amiliki kwenye nini. Mimi nampa aweze kufungua insight, anisaidie kurani matangazo, anisaidie kutengeneza content. Kwa kutengeneza content, kwa nampa hizo access. Then unakuja hii sehemu ya chini hapa, hii hapa chini, give access. Utabonyeza hapo, make sure unaikumbuka password. Hapa utaandika password. Hapa utaandika password. Password ya account yako hiyo ambao unataka kuhama, yani account yako ambao wewe unaimiliki. Password ya account yako mwenyewe hiyo ambayo imefungiwa, ambayo unataka kuhamisha page, ndio unaandika hapa password. Then uta confirm hiyo password yako. Yes, kwa hiyo tayari hapa nimesha mpa access ya account kwamba invalid hiyo. Kwa cha kufanya utatoka hiyo kwenye account yako, utatoka kwenye account yako, Then utaenda kulog in kwenye ile account ya huyo mtu ambaye unataka kumhamishia hiyo page. Kwa nitakuja kwa huyu, then ingia sehemu ya notification. Utaangalia sehemu ya notification kama yes, utaona ujumbe huu hapa. Huu ujumbe Zawadi Jackson invite you to manage Utamu wa Ndoa pages. Oh, utaona huo ujumbe. Then ukiona huo ujumbe utaufungua. Kuna hili neno hapa limeandikwa review invite. Kuna neno liko hapa limeandikwa review invite. Then uta review, alafu utabonyeza neno next,
Na mimi ndo nalitaka hilo, na mimi mwenyewe na mambo mengi yanaendelea kichwani kwangu.
next, then utabonyeza neno accept. Utabonyeza neno accept. So huyu nilivyompa ili aweze kujibu comment au aweze kujibu comment au aweze kujibu a messenger, ni lazima awe na hii Meta Business Suite. Bila hivyo hawezi kujibu chochote. Atakuwa tu anaona message zangu zinaingia, comment zinaingia, ila hatojibu mpaka awe na hii Meta Suite ndio anaweza akajibu. So baada ya hapo utabonyeza hicho ki X, then account yangu imesha shift. So account yangu tayari imesha shift. Nikija huku kwenye account ya hii hapa, nikibonyeza ikaangalia kwenye page, tayari hii hapa page yangu imeshahamia huku. Hii hapa page imeshahamia tayari huku, na then wamempa access ya kuweza kupromote. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza na wewe ukafanya. So tayari page yangu hii na tayari ina muonekano huo. Kwa huku nina uwezo wa kurani matangazo yangu kama kawaida, wakati kule nilikuwa nimefungiwa. Kwa unaweza tukaona utofauti. Nitakufungulia hapa, then ili neno promote. Huku tayari wamenipa features za kurani tangazo. Huku nitarani matangazo kama kawaida kwa sababu account yangu iko active. Huku nina uwezo wa kurani matangazo, isipokuwa hii account inadaiwa, lakini nina uwezo wa kurani matangazo. Sasa nikirudi kwenye ile page account yangu nyingine ambayo imefungiwa, utaona kwamba siwezi kurani matangazo kwa kupitia page yangu.
Kuna wengine wanajichukulia vitu vingine. Kwenye grupu kuna watu wengi.
Nikirudi kwenye page yangu,
Kwenye safari ya hiyo lazima wasafiri wawepo wengi kwenye mafupa macho. Tuko unaniona unaniangalia.
oh, mtandao. Yes, kwa nitaenda kulog in kwenye ile page yangu ambayo ndo hii hapa.
Kakaangu aliniunganishia moja. Kuna moja juzi nilipata mwenyewe. Huyo dadangu anaitwa Miss
Hapa nimeingia kwenye account ambayo imefungiwa. Kwa nikijaribu kurani matangazo huku, Inaniambia your account has been disabled. Huku siwezi kurani matangazo kupitia hii page yangu ya Utamu wa Ndoa. Lakini nikienda kwa yule ambao nimempa access ya kurani matangazo, tayari nina uwezo wa kurani matangazo kupitia page yangu ya Utamu wa Ndoa. I hope kwamba utakuwa umeenjoy na utakuwa umenielewa. So kama umenielewa na ungependa hii video wafikie watu wengine, either kwenye timu yako au watu ambao unafanya nao kazi, then unaweza ukashare nao hii video, ukasubscribe hapo, ukawasha kengele ili kuweza kujifunza. So hii ni page ambayo nimempa access, nataka tu nikuonyeshe kwamba utofauti wa page hii ya Utamu wa Ndoa ambayo ilikuwa kule nikaihamishia huku, jinsi ambavyo naweza nikarani matangazo. Huku nina uwezo kabisa wa kurani tangazo langu, hata nikiingia kwenye Meta Ads nina uwezo wa kurani tangazo kama kawaida. Kwa huku nina uwezo wa kurani matangazo, ni swala la kulipa tu deni, then naweza nikarusha matangazo yangu kama kawaida. So I hope utakuwa umeenjoy. Kama umeenjoy, subscribe hapo, lakini pia ukipata shida yoyote usisite kunicheck kwenye namba zangu za simu ambazo nitakuweka kwenye description hapo ili uweze kupata maelezo kwa kina.